Na kama mlivyosikia katika wasifu wake, yeye alizaliwa katikati ya vita za dunia mbili, tena katikati kabisa ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Akabatizwa wakati wa vita ya pili ya dunia. Nalisema hili ili kuweka rekodi vizuri. Wakati ule anabatizwa, misioni ya Kiluteri hapa kwetu Karagwe pale Rukajange, wamisionari walikuwa wamefukuzwa, wamerudi nyumbani, ilikuwa inashikiliwa na Waanglikana kutoka Uganda. Kwa hiyo yeye alibatizwa na Waanglikana. Waliporudi baada ya vita, Waanglikana wakaikabidhi misioni hiyo kwa Waluteri tena. Historia ni ndefu kwa sababu wakati wa vita ya kwanza ya dunia Wajerumani walipopigwa, misioni ikakabidhiwa kwa Wakatoliki kwa mwaka mmoja. Wakashindwa kuiendesha, ikakabidhiwa kwa Wamethodist kutoka Afrika Kusini. Hapa wanajulikana kama Wesleyans. Wakaiongoza kwa miaka 6, vita ikaisha, wakairudisha kwa Waluteri. Ilipoibuka tena vita, wakaikabidhi kwa Waanglikana pamoja na Wasambaa. Baadaye walipoondoka ikarudi tena kwa Waluteri. Sasa yeye marehemu alibatizwa wakati ikiwa mikononi mwa Waanglikana.
Yesu oli mwana gw'endiga.
Wafunge vizuri basi, msilipue.
Omusaayi gunaziza debaza omutuku debaza eyanuranje eya mponya wekisha kisha kingi kute dereza
Wafunge vizuri. Wanafungwa rubega vizuri sana.
Sasa mhubiri hapa amesema mengi na mara kadhaa alirudia rudia habari ya shamba zuri, habari ya nyumba, habari ya mifugo.
Yesu.
Ni mambo mazuri hayo kuyasema, kwa sababu kuna wakati tukiingia katika uhamisho tunayapuuza. Tunafanya nini? Tunayapuuza. Tunafikiri kuokoka ni kwa kuigaza. Yaani mtu unakuta aigeizi chibanja, si ndio? Ukimuuliza kwa nini akasema angarokoka. Hawapo, wapo. Wapo. Mzee huyu alitufundisha kwamba tunaweza tukaokoka na bado tukafanya kazi. Na hili ni muhimu kujifunza, kwa sababu wewe kama umeokoka lakini kila kitu unanunua toka sokoni, huo sio ushuhuda mzuri. Lazima tufanye nini? Kazi. Na mzee huyu alitufundisha vizuri sana anapolala. Basi ndugu zangu wapendwa, pamoja na kwamba nimefanywa mwisho, lakini ningependa niseme jambo jingine mwishoni hapa. Nimeona ndugu yangu mmoja hapa, Mesha Kibalira, naomba usimame. Yeye anatokea Minnesota kule Marekani, na ni mmoja kwa kweli wa wanafamilia. Hivi tunavyoendelea na msiba, na wao wako msibani, tena watu wengi, pengine nusu ya hawa. Na hata ile familia kutoka Singida ya Joe Mburu tumeishi nao vizuri kule Minnesota. Ushuhuda wa mzee alikuja akatembelea kule, mpaka leo wanamfahamu, wanamkumbuka na wameguswa sana na kifo hiki kule Marekani. Basi na mimi nimekuja na bahasha ndogo kwa niaba ya Dayosisi ya Karagwe, naomba isaidie familia. Sisi pia tumefiwa. Huyu alikuwa Mluteri, si ndio? Na sisi tumefiwa, tunaomba tushiriki maombolezo haya. Mungu awabariki, awafariji. Asante sana, asante sana. Basi ndugu zangu wapendwa, tunamwaga mzee wetu, tunamtakia safari njema. Mimi binafsi kama mtumishi nataka niwaeleze wazi, siku ile ikifika nitasikitika sana nisipomkuta huyu mzee kule.
Ni kama maua, ni kama maua, ni kama maua, maisha ya mwanadamu ni kama maua, maisha ya mwanadamu.
Baba, mama, kaka, shangazi na mjomba. Maisha siku hizi yako kama maua, hakuna cha mdogo wala kuna cha mkubwa. Asubuhi twachanua na jioni twanyauka. Ha, ha. Jipeni moyo, kifo kipo. Jia jia. E Bwana, nifundishe kuhesabu siku zangu za kuishi, za kuishi, za kuishi duniani, maana siku za kuishi za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache mno. Oh, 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 jipeni moyo. E Bwana, nifundishe kuhesabu siku zangu za kuishi, za kuishi, za kuishi duniani, maana siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache mno.
Kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya utume, kwa ajili ya ushuhuda wa mtumishi wako Alfred. Sasa umemwita kutoka maisha haya, na sisi tunamsindikiza kwenda kaburini, mahali ambapo atapita kuja kwako.